Neno.
Kuna mtu anagonga sijui.
Hodi.
Hebu mwangalie ni nani mwanangu.
Wenyewe.
Karibu. Karibu. Karibu dada.
Asante sana.
Karibu.
Asante, poleni.
Asante, karibu. Karibu. Karibu dada.
Ah, asante sana. Za habari za hapa?
Salama, habari ya masiku?
Ah, nashukuru Mungu, salama tu. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi hali yako mamangu?
Naumwa mwanangu.
Pole, pole sana.
Nashukuru.
Kaka, habari?
Salama.
Sijui unanikumbuka?
Nakukumbuka sana.
Okay, kwa majina anaitwa Snadi, ni mwanasheria na kuna kazi ambayo ulimpatia Mufti bila shaka ya kufuatilia kesi yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kazi ile Mufti bila shaka hakuweza kuendelea nayo, so amenipatia mimi na akanipatia contact zenu pamoja na address, that why nipo here. Kiukweli ni tayari na some documents kuhusu nyie na nimeshafuatilia baadhi ya vitu ambavyo mzee alivyokuwa ameshindwa ama amekosa kwenye kampuni yao na tayari na vielelezo vya kutosha. So nilikuwa nahitaji ushirikiano wenu ili niweze kuwasaidia ama tuweze kusaidiana kwa pamoja.
Asante sana dada. Tunashukuru kwa mfiko wako na nafikiri utakuwa mtu wa pekee sana. Ila kwa sasa masuala ya kufuatilia hiyo kesi, familia yetu imeshajivua.
Kwa nini kaka?
Hatuna ushahidi wowote wa kutosha kuhakikisha kwamba tunaweza kuifunga ile kampuni. Kama aliyekuwepo, aliyeshiriki, aliyesaini mikataba na ile kampuni hakufanikiwa, wewe unafikiri sisi tutawezaje?
Hapana. Kwani si mna haki? Na wewe si unatambua una haki?
Ndio tunafahamu tuna haki. Kabla ya marehemu baba tulikuwa tunafahamu tuna haki, lakini tumekwisha ipoteza. Vile vielelezo ambao tulitakiwa kuviwakilisha mahakamani kama ushahidi wa kutetea haki yetu hatuna. Sasa leo hii unakuja unasema unataka kuirudisha hii kesi mahakamani, unafikiri tutaweza kweli?
Hapana. Naomba niwahakikishie kitu kimoja na niwathibitishie kabisa. Haki mnayo na haki hii ni ya kwenu, na hapa hakutakuwa na rushwa wala kitu chochote kitachoendelea. Kaka, mimi nachoomba kikubwa ni ushirikiano wenu, nifanye kazi hii.
Sawa, sisi tumekuelewa, tutakupa ushirikiano. Mama, nafikiri umesikia mazungumzo ya mwanasheria.
Nimesikia mwanangu, lakini sisi hatuna la kusema zaidi ya mwanasheria, maana yeye ndo anayejua sheria.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, jisikie nyumbani na tutakupa ushirikiano wote.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru kwa muda wenu. Basi mimi nitarudi.
Hakuna shida, karibu.
Nitarudi kwa ajili yenu. Mama, mama, kwa heri.
Karibu sana.
Asante mwanangu.
Nitarudi mama, usijali, hofu ondoa, usiwaze, ondoa pressure. Sawa eh?
Niombee mama.
Sawa. Sasa kaka, mimi niko na nyinyi.
Naam.
Nitafanya kazi, itakaa sawa tu.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sawa sawa, asante.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Sasa acha niangalie.
Kutoka kwako nilikuwa nahitaji majina at least matatu manne, marafiki wa mzee waliokuwa karibu, yani close na mzee. Yeah, nahitaji majina yao.
Okay. Mama,
Ndiyo mwanangu.
nafikiri umesikia mazungumzo ya mwanasheria. Hivyo anahitaji majina ya watu watatu au wanne ya watu waliokuwa karibu na mzee.
Rafiki yake wa karibu alikuwa mzee Marugwe,
Ndio mama.
yule Visenti, na alikuwepo mzee Shabani, mzee Ramadhani na mama Sauda.
Mama Sauda?
Ndiyo,
Mama Sauda si mwanamke?
ndiyo.
Sasa mwanasheria anahitaji watu ambao aliokuwa akifanya nao kazi mzee. Mama Sauda ameendesha magari tokea lini mama?
Kaka, ondoa wasiwasi katika hilo. Amini ya kuwa kuna mwanasheria na nitasimamia kesi yako mpaka nijue hatima ni nini. Sawa kakaangu?
Hakuna shida, sisi tunakuelewa.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Kaka, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Acha mimi nikimbie la tarudi.
Hamna shida, karibu sana.
Amini ya kuwa nitarudi.
Karibu.
Asante. Mama, kwaheri mamangu, mimi naondoka lakini nitarejea. Naomba uondoe mashaka yote na mawazo. Amini ya kuwa mume wako atapata haki zake mamangu.
Nashukuru sana mwanangu, na Mungu akutangulie.
Usijali mama, kuwa free, kuwa huru, Mungu akusaidie na kuombea.
Asante.
Haya. Sawa, nitarudi kwa ajili ya wale watu tuwapeleleze, maana naamini nyuma yao kuna kitu.
Hakuna shida. Na sisi tunakuahidi tutatoa ushirikiano zaidi ya huu uliopata siku ya leo.
Sawa, Kikubwa tupate ule mkataba wa baba.
Hakuna shida.
Okay, asante sana.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Oh, samahani umesahau diary yako.
Okay. Mawazo mengi, yani vitu ni vingi.
Hakuna shida dada.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Ah, karibu.
Basi acha mimi nikimbie.
Ah.
Okay.
Ah. Hodi hapo. Mzee, shikamoo.
Marhaba bana.
Salama.
Safi kabisa.
Kwema hapa.
Kwema kabisa.
Mzee, shikamoo.
Marhaba dada, habari?
Salama. Tunakuona uko na mifugo bwana.
Niko hapa na hangaika. Natafuta mahali pa kumalizia uzee hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibuni, karibuni.
Asante sana mzee, samahani.
Asante sana.
Kwa tuna dakika chache tu tukupate kidogo.
Kweli? Haya, hamna shida. Sawa sawa. Karibuni sana hapo.
Asante.
Hempokea hii bwana.
Ah.
Umeshamaliza? Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Habari za wapi?
Habari za mjini?
Ndio ndio.
Sijui unanikumbuka?
Ah, sikukumbuki.
Ah, okay. Mimi kwa jina naitwa Bwana Azan. Ni mtoto wa Mzee Kalonga.
Ah, yule mzee Kalonga ambaye mlipata yale matatizo.
Ndio.
Poleni sana.
Asante sana. Na huyu hapa ni yule mwanasheria ambaye alisimama mbadala na yule mwanasheria wa awali. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya wewe uweze kutusaidia. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ili aweze kuhoji, aone namna gani anaweza akapata kitu kutoka kwako.
Sasa mzee, nadhani utambulisho wangu umeshaupata kama alivyokueleza kijana Azani hapo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hivyo ni sehemu ya kusaidiana kwa ajili ya matatizo haya. Hivyo nimeshatambua na kuelezwa kwamba na wewe ulikuwa katika ile kampuni pamoja na mzee yule.
Ndio ndio. Ndio.
Hivyo nilikuwa nahitaji na maswali yangu machache tu. Nataka nikuulize wewe unipe ushirikiano wako tujue namna gani ya kuisaidia ile familia.
Sawa sawa.
Basi kwa kuanza mzee, nilikuwa nahitaji unipe taarifa chache kutokana na uendeshaji wa ile kampuni na namna mlivyokuwa mnafanya kazi.
Ndio.
Ndio. Kwa ufupi tu.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa kama dereva. Nilifanya kazi kwa muda mrefu, nilikuwa na huyu mzee mwenzangu.
Sawa.
Sasa baada ya kuona ile kampuni kama vile inalegalega inayumba yumba, kaona hapa acha na mimi na uchovu wangu na kuchoka niache. Nilivyoacha ile kazi, nikaanza kazi zangu za kilimo, nikaanza ufugaji, nikaendelea na ile kazi yangu za kujiajiri. Siku hizi vijana wanasema kujiajiri. Nimejiajiri mwenyewe, nikaendelea nayo mpaka ilipofikia nikasikia mwenye kampuni amefariki.
Sawa mzee. Tunashukuru kwa hayo maelezo yako mafupi. Lakini msaada kwako tunauhitaji mkubwa sana.
Na kwa sababu wewe ndio ulikuwa karibu sana na yule mzee, kwa hiyo wewe unajua kampuni namna ilivyokuwa mnaenda nayo na namna mlivyokuwa mnaishi kwenye kampuni.
Ndio.
Yule mzee ameacha kweli, amefariki. Na pia hujawahi kupata labda chochote tu kile alichokiacha kuhusiana na kampuni,